Na vita dhidi ya pombe haramu vimeendelea katika kaunti ya Nakuru, huku viongozi wa makanisa kutoka madhehebu mbalimbali eneo hilo wakizungumzia swala hilo. Viongozi hao wanakutana katika kanisa la PCEA Neema huko Nakuru na mashirika ambapo wanakongamana kuzungumzia tatizo la unywaji pombe katika kaunti hiyo. Evans Siba anatuandalia mengi zaidi moja kwa moja kutoka kaunti hiyo. Evans.
Naam, Nimrod, ulivyosema ni hakika kwamba tulipo ni kanisa hili la PCNM ambapo tu viongozi wa madhehebu tofauti tofauti wamekongamana hapa kuzungumza na kujadili pengine na kutoa kauli yao kuhusiana na swala nzima la unywaji wa pombe katika kaunti ya Nakuru na taifa kwa jumla. Lakini moja kwa moja acha nizungumze nao, pengine watuambie sauti zao zipi kuhusiana na swala hili nzima, ambapo tumeona kwamba serikali kuu imekuwa ikiongoza vita hivi dhidi ya pombe haramu. Pengine tukianza kwa kujitambulisha, mtumishi wa Mungu, pengine tuambie tu wewe, nyinyi kama kanisa, sauti yenu ni ipi kuhusiana na swala hili nzima la vita dhidi ya pombe haramu?
Sauti yetu kama kanisa kwanza ni kushukuru serikali sana kwa sababu ya juhudi ambayo wameweza kuweka kupigana na hii vita haramu, kwa sababu hii sehemu yetu ambaye ni Menengai Ward imekuwa na changamoto sana. Vijana wanalewa, sisi kama wachungaji tumezika vijana ambao wamehusika na hiyo pombe na imekuwa ni shida kubwa. Jambo lingine ambao tumeweza kutambua ni ya kwamba hizi vilabu ambao zimefungwa hasa sio hiyo third generation pombe wanauza, lakini pia inakuwa ni inlet za dawa za kulevya ambayo inaleta changamoto na shida kubwa kwa vijana wetu ambao tumeshindwa kuwainua katika hali ya kimasomo, hali ya kibiashara, hali ya kimaisha, na imekuwa ni changamoto. Ndiposa tukaungana kama kanisa kushukuru serikali na kusema waendelee kushikilia pale pale ili na sisi kama kanisa tutawasupport.
Sauti nyingine pengine kutoka kwako, ukianza kwa kujitambulisha, tuambie nyinyi kama kanisa kauli yenu ni ipi kuhusiana na swala nzima la vita dhidi ya dawa za kulevya?
Kwanza kabisa mimi naitwa Mugambi George. Nimesimamia katika eneo hili la PCEA Nakuru East Presbytery. Kwanza kabisa hata nami ningetaka kuunga mkono jambo hilo, na kama kanisa tuna support na tunashikilia jambo hilo kwamba vita hivi twapaswa kupigana navyo, maana vimechukua generations na tunaendelea kuona watoto wanaangamia, wazee wanaangamia, wamama wanaangamia. Kwa hivyo tunapoona serikali imezitokeza hivi jinsi ambavyo imezitokeza, sisi kama kanisa tunataka kusema tunaunga mkono na tutatembea pamoja nao na jambo hili tutaweza kulishinda. Lile lilioko ni kwamba tungetaka sana sana serikali inapofanya hivyo pia iputilie maanani kwamba kuna wale ambao walikuwa wameathirika na wakiacha kutumia vitu ambavyo wanatumia, basi kuna maafa mengine ambayo inachipuka.
Sauti yako pengine tu ni ipi kuhusiana na swala hili nzima, ukijitambulisha na kutuambia pengine nyinyi kama kanisa wameshikilia vipi?
Mimi kwa majina naitwa Father Francis Mureithi, nafanya kazi katika parokia St. Peters hapa kwetu, na hapa kwetu ni mahali ambapo tumeathirika zaidi. Jambo la kwanza, familia zimevunjika, watu wamekufa, na wakati ambapo tunaposema kwamba tunaunga serikali mkono mambo na pombe, tunaomba pia serikali ichukue hatua nyingine ya kuangalia hawa vijana ambao tunawazisha pombe, ambao wamekuwa wakikunywa pombe, hamna kazi. We also need kitu inaitwa rehabilitation. Tumewachisha pombe, na baada ya kuachisha pombe tuchukue hatua nyingine ya kuweza kuamudu hawa watu, counseling, na baada ya hiyo kuweza kuona kwamba pia tuna shule ama mahali ambapo hawa vijana wataweza kumudu, kwa sababu pombe imeathiri sehemu hii. Unakuta kwamba vijana, familia zinavunjika, vijana hawatafuti kazi, na wakati ambapo tunaposema kwamba issue ya pombe na madawa za kulevya zinaambatana, na wakati ambapo zinapoambatana unakuta kwamba familia zimeathirika zaidi. Kwa hivyo serikali tunaiunga mkono na tunaomba kwamba pia tuweze kufanya kazi kwa pamoja na kanisa, na wakati ambapo tunapofanya kazi kwa pamoja tuweze kuona kwamba wananchi wetu ni wananchi ambao wataenda kufanya kazi, wananchi wetu ni wananchi ambao watakuwa kwamba ni productive katika yale ambayo wanafanya, lakini si asubuhi ni pombe, mchana pombe, na baada ya hiyo nchi inakuwa kwamba inarudi nyuma. Kwa hivyo tunaunga serikali mkono zaidi kwa jambo lile.
Nimrod, tukipata tu sauti ya mwisho pengine kutoka kwa Apostle Ngao tu njoo tuzungumze kidogo, tuambie nyinyi kama kanisa pengine ni vipi mnasimamia. Umekuwa mmoja wa wale wazee ambao wamekuwa wakisimamia makanisa katika kaunti ya Nakuru, sauti yenu ni ipi kuhusiana na swala hili nzima?
Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa sababu ya kipindi kama hiki. Naitwa Apostle Sami Ngao, mwenyekiti wa Nakuru Church Elders Council na Nakuru Christian Leaders Platform. Kwa muda mrefu tumepigana na janga hili la ulevi, na nakumbuka kama miaka 5 iliyopita tulisimama kidete na kupinga vilabu ambavyo vilikuwa vimeanzishwa katika vitongoji, na upande mwingine tukaona ya kwamba hivi vilabu vilishughulikiwa na commissioner ambaye alikuweko vikafungwa, lakini kwa sababu ya utepetevu wa nidhamu katikati ya uongozi, saa zingine kunakuwa na milango ambayo inafunguka, alafu unakuta kwamba ule ama kileo kimerudi katika vitongoji, kileo kimerudi, na sio hivyo tu kama mwenzangu alivyosema, pia madawa ya kulevya, na kuna wengine ambao walikuwa wamezoea kiasi ya kwamba hata wale ambao wanahusika kupata faida kwa hivyo vileo na pia kuhusika katika madawa ya kulevya. Kwa hivyo tunasimama na serikali sasa hivi kama wenzangu walivyosema, tukisema ya kwamba kile ambacho serikali imechukua kama hatua ni cha maana sana, na sisi tunasimama nao kama Nakuru, na tunasimama na viongozi kama ma MCA wetu ambao wanapigana na hivyo vitu, na tunakataa katakata ya kwamba watoto wetu hawatakufa kamwe kwa ajili ya ulevi, na tumekataa vijana kuanza kupoteza ndoa katika wakati wa mapema sana. Watoto hawazai, hawazaliwi, wamama wanapotea. Hivyo hatuwezi kukubali. Lazima turejeshe generation yetu. We are protecting posterity by doing this. God bless you.
Haya, basi Nimrod, kwa ajili ya muda hatutakuwa na mahojiano zaidi ya hayo, wote hawa wakiwa wakilishi kutoka makanisa tofauti tofauti wakitoa kauli zao, na mliosikia Francis Mreithi ambaye ni father katika kanisa moja hapa la Katoliki akisema kwamba ipo haja pia kuhakikisha wanapofanya hivi pia wameweka ile hali ya kuhakikisha kwamba leo wanaoacha pombe wana kile cha kufanya, na vile vile pia iwapo kuna haja ya kuwapeleka hospitalini na kuangalia pengine hali zao wasije wakawa leo kuacha pombe na pengine wapoteze maisha. Ni swala ambalo tutakuwa tukifuatilia kiukaribu kujua ni vipi kutakavyokuwa kukienda. Kutoka kaunti ya Nakuru, kazi kwako Nimrod, mie Evans Asiba.